Wala haina haja.
Mdogo mdogo.
Wala haina haja.
Mdogo mdogo.
Mbona ana wadudu? Nilikuwa na wasiwasi.
Gari yangu ipita.
Assalamu alaikum. Sheikh, كيف الحال؟ Katibu. Wewe unitaki mpaka nije. Huyu mdigo eh? Mimi Mzaramu, wewe una haki ya kumpiga. Assalamu alaikum. Salama. Salama. Naendeleaje? Salamu alaikum Sheikh. Vipi hali? Salama. Vipi nyie? Mnaendeleaje? Vipi katibu? Habari ya siku? Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah. Asante. Asante Sheikh.
Dai, mbona uko nyuma nyuma?
Vipi mashekh? Hamjambo? Salamu alaikum. Mashaallah, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum Sheikh.
Mbele yetu tuna ugeni mzito wa ndugu yetu, kipenzi chetu, shekhe wetu Al-Akh Nuruddin Kishki. Si mgeni kwenu kwa sababu si mara ya kwanza kuja hapa, hii nadhani ni mara ya tatu. Kwa hiyo ni mgeni lakini ni mwenyeji wa eneo hili la hapa na kwetu sisi watu wa Darul Hadith Salafia. Kwa hiyo shekhe, karibu sana kwa mara nyingine uje katika eneo lako, sio eneo letu, kwa sababu Al-Hikma na Darul Hadithi ni moja, ni moja kidini, ni moja kiudugu, ni moja kiuhusiano. Kwa hiyo karibu sana. La pili, labda ni washukuru wageni wake wote ambao wameongozana nao katika msafara wake, na pia niwaambie karibuni sana. Tulichokiandaa kwa leo kwa haraka haraka, nadhani katibu pale atatusomea baadhi ya majambo ambayo kidogo nataka kufahamishe uwe nayo. Karibu.
Pamoja na taasisi ambazo zimekualika kuja katika mji huu wa Tanga kiongozwa na Sheikh Salim Qahtani, taasisi nyingine kuweka ratiba ya kuja kutembelea kwa mara nyingine tena. Alhamdulillah, Allah alipe kila la kheri. Katika mwezi wa 9 mwaka jana, kubwa ambalo tulilifanya pale ni mambo mawili. Kwanza tulikuja kukabidhi madarasa yale kwa Darul Hadith au ufunguzi. Alhamdulillah, ilikuwa la kwanza kubwa sana. Tunashukuru juu ya hilo. Lakini la pili, tulianzisha harambee ya mchango wa ujenzi wa bweni la wanafunzi. Baada ya kuona mazingira wanafunzi wanalala msikitini, tukaanzisha harambee pale ya mchango kwamba tuanze kujenga bweni la wanafunzi na kuchukua wanafunzi 100. Kwa hiyo alhamdulillah, Shekhe uliongoza harambee ile na tulipata mchango. Sasa kwa sababu umekuja tena, tukupe mrejesho kile ambacho tulikifanya kipindi kile. Katika harambee ile mkuu wa mkoa alitoa milioni 1, lakini Sheikh Nuruddin wewe ulitoa milioni 1, na kuna bwana mmoja muumini anaitwa Murjan alichangia 750,000. Waumini wengine wote kwa jumla walichangia 281,000. Jumla tulikusanya 3,031,000 ya harambee. Kwa hiyo katika kukamilisha ahadi yetu ya ujenzi wa bweni, tukaanza mchakato wa ujenzi wa bweni. Mchakato wetu ulianza na ujenzi wa msingi wa bweni la kuchukua wanafunzi 100.
Tulitafuta mawe tripu 19, tukachukua mchanga tripu 3, kokoto tripu 2 na tukamlipa fundi, tukaanza msingi wa ujenzi wa bweni lile, tukatumia jumla 4,640,000. Kwa hiyo zile milioni 3 zipata na ahadi ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliziweka, aliweka ahadi mbili. Kwanza mifuko 200 ya sementi na anachangia milioni 10. Sasa katika ile alitekeleza kwa haraka kabisa mifuko 200 ikawa tumeipata. Yeye milioni 10 mpaka leo tumefuatilia, lakini bado Allah hajamwezesha kuweza kutupatia. Kwa hiyo tukatumia tulichokuwa nacho kile kujenga msingi wa bweni hilo ambalo baadaye kidogo utakwenda kuliona. Sasa baada ya hapo, kitu ambacho tumekiplan sasa, tumekipanga ni kuendeleza pale tulipoachia, kulikuanzia ule msingi kuweza kupandisha juu. Hasa kwa sababu umekuja shekhe mara nyingine kabla ya kuona, lakini sisi bado kama Darul Hadithi tunaomba kwamba yani ni kipindi cha kuendelea kutushika mkono. Tumeweka katika fezi tatu, kuna msingi alafu na kupandisha mpaka kufika kwenye lenta. Hii kupandisha ni awamu ya pili ambayo tumeiweka na pia tumeweka mchanganuo wake.
Ya kuitembelea Darul Hadith hapa Tanga Neema, na kama alivyotangulia rais hapa Sheikh Said, Darul Hadithi na Al-Hikma ilikwisha unga udugu siku nyingi, na ndio maana kila nikija Tanga pale ambapo Allah ananijalia kupata taufiki na fursa, basi furaha yangu ni kuitembelea Darul Hadithi kama ambavyo leo tumepatembelea. Nimesikia maelezo machache yaliyotolewa na katibu na nakubaliana naye kwamba ni kweli pamoja na madarasa mazuri yamepatikana, bila ya bweni bado tutakuwa hatujafanya sana jambo kubwa, kwa sababu si wazazi wote wanaridhia watoto wao walale msikitini. Katika risala au katika maelezo, katibu umemtaja Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na jana kidogo nilimdokeza rais simu ambayo ilipatikana baina ya mimi na yeye, nadhani atakufahamisheni nilichomwambia. Kwa hivyo Allah akijalia tukipata kuonana, maanake tuna ahadi ya kuonana, lakini si hapa Dar es Salaam. Kikubwa ambacho nitazungumza naye ni haya, na uzuri na yeye katika simu yake aliniambia kuna vitu nilikuahidi. Kwa hiyo naamini anakumbuka, lakini mambo yake ni mengi, na yeye amepewa jukumu la ulinzi na usalama wa mkoa mzima, na huu mwaka kama mnavyojua ni mwaka wa mchaka mchaka. Sisi tumwombe Allah atufanyie wepesi na amfanyie wepesi yeye aweze kutekeleza kile alichotuahidi. Lakini na mimi pia huu mzigo ambao nimepewa na Sheikh Saidi, mimi napenda kujiita Mzaramo wa Temeke.
Tuwacheka
Sasa na nyinyi watu wa huko na Wazaramo nasikia watani.
sana tena.
Kwa hiyo leo kanigeuza kanifanya kuwa ni Mnyamwezi. Wasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Bwana Sheikh Fumo, mzigo mzito anapewa Mnyamwezi, Mzaramo. Mnyamwezi. Kwa hiyo leo kanifanya Sheikh Chotara kanifanya. Sheikh, mimi nimesikia na mimi furaha yangu kwamba wanafunzi waendelee kusoma na malengo ya Daru yaweze kukamilika. Tuombeane dua Allah tufanyie wepesi.
Amin inshallah.
Tumesikia na katibu wangu amepokea, tuombe dua inshallah.
Inshallah. Amin amin.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini wako watu wa Tanga inshallah. Na moja katika dalili inshallah ambazo tumeziona katika faraja na watu wa Tanga wamepokea ni kuona kama tulivyosema mara kwa mara jopo la mashekhe kumuunga mkono na kwenda naye kila mahali.
Alhamdulillah.
Jambo ambalo halijalitokeza kwa mashekhe wengine aina wote ambao wanakuja kutoka hapa kwa uongozi na jopo la mashekhe.
Allahu akbar.
Lakini mara chache, na ndio watu wengi wanashangaa, wanaangalia kuna nini, kuna nini, kuna nini katika jukwaa hili.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini pia inshallah biidhnillah tutatoa shukrani sana pia kwa Sheikh Salim ambaye ziara hii imekuwa ni mgeni wao kama rasmi. Lakini pia nao kwa kuona kwamba lazima, kwa kuwa huyu amefika siku nyingi hapa, lakini lazima na yeye atupatie fursa kuja kutuzuru hapa. Sheikh, tunasema alhamdulillah, tunashukuru kwanza moja kwa kile ulichokifanya. Sisi tulikuwa katika hali ngumu sana. Zamani ilikuwa kunasema kuna lugha anasema jamaa Nyerere aliwahi kusema, Mwalimu Nyerere, kwamba uchumi mnao lakini mwaukalia. Hii ndio lugha ametumia sana. Yaani tuna ardhi ambayo ni kubwa kabisa, ambayo wenzetu wasiokuwa katika sisi wakipita hapa hawa vipi? Ilikuwa kwaje kwanza kupata eneo kama hivi? Waislamu wanachukua kijidude chao kijidogo tu wamekiweka hapa. Sasa kama eneo kama kutangatanga huko ndio kaida, msikiti wake shajengwa basi. Leo imefikia nini watu kama hii ardhi ya karibu kilomita 30 kuanzia huko kutembeza mpaka hapa, na lazima utatoka jasho shekhe, mpaka chini, kuanzia huko mpaka chini. Ina maana ardhi hii sio saizi yetu. Ardhi hii inataka uwekezaji mkubwa kwa ajili ya maslahi ya watu wa baadaye, sio sisi tuko vile vile kubwa sana. Sasa kuja kwako kama imetoa changamoto, alhamdulillah ya kwamba hapa mahali tunapataka sisi pafunguke. Ina maana tunakabidhi mfumo nini, mzigo mkubwa huu. Hapana, wewe itakuwa ni chachu ili kupatikana uwekezaji kuja kuwekeza katika masuala kama hayo. Sisi tunashukuru. Kwa hiyo kile cha kwanza tupate bweni, lakini inaweza kuwa ni chachu kupatikana na vitu vingine katika maeneo yetu hapa. Tunashukuru sana. Kwa hiyo hili tulilokupa tunaomba ulibebe hivyo hivyo. Tunajua na mambo mengi tubebesha tu. Lakini muungwana kabisa akiambia kitu asema lileteni hilo langu. Kwa sababu unajua wewe sio la kwako. Yuko nani? Allah Mwenyezi Mungu. Mimi nitalibeba, tutamkabidhi sote kwa pamoja mwenyewe atufanyie kwa mahali. Na sisi inshallah tunawakaribisha wote wale ambao watakuwa na nia ya uwekezaji mkubwa katika sehemu hizo, akasema nyinyi mmesema madrasa ni sehemu ndogo tu madrasa. Lakini katika Uislamu kuna kitu kingine ambacho kikubwa unaweza kuja kuwekeza zaidi ya kitu hiki kikawafaidisha Waislamu baadaye. Karibuni inshallah biidhnillah. Karibuni inshallah katika eneo hili hapa. Jazakumullahu khair. Sisi tunatoa bila khair inshallah biidhnillah.
Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Sheikh Said Omari, mudiru wa taasisi Darul Hadithi, pamoja na wajumbe wote kwa ujumla, binafsi sina la ziada isipokuwa tu kwangu kubwa kuweza kuwapongeza nyinyi, na mapongezi yangu kwenu yale mapenzi mnaonesha kwa shekhe mara kwa mara anapokuwa ameingia mkoa huu wa Tanga, kwa mialiko yenu mnapokuwa mmemwalika, na shekhe naye hajawahi kuwakata, kila mnapomwalika mashallah na yeye anakuja. Kwa hiyo tu niwaombe insha Allah umoja wetu huu Allah ajalie uwe ni wenye kuendelea, uwe wenye kudumu, kwa sababu katikati hapa anaweza akajitokeza mengi kati yenu nyinyi, lakini nyinyi jalieni tu umuhimu wa mshikamano wa umoja. Kwa hiyo kisije kikatokea kidudu mtu kikajaribu kutaka kuufarikisha huu umoja wetu. Lakini jambo kubwa vile vile ni mshukuru Shekhe Kishki kwa kuwa yeye ni mtu mmoja mutawadhi sana hususa pale ambapo unapokuwa amepata mialiko, na mialiko hiyo ikiwa hususa amemwalika wanawachuoni wenzake, yeye huwa anajali sana na sana na sana kuweza kwenda kutekeleza wajibu wake katika mialiko hiyo. Kwa hiyo Sheikh Kishki, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kila la kheri, akuondolee hasadi, akuondolee vijicho, na insha Allah kama vile ambavyo ulivyokuwa umezungumza katika kalima yako fupi, lakini kalima ambayo mufida, kwamba mzigo mzito mara nyingi huwa anapewa Mnyamwezi, lakini wewe Mzalamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, Ukasema insha Allah nitamwakilisha huyu Mnyamwezi. Mimi nilijua yule Mnyamwezi utamtaja Bwana Kimamba hapa kwamba yeye ndo abebe mzigo huu. Mnyamwezi yupo, lakini ukachomoa. Nikasema huyo Bwana Kimamba la kipoa mzigo huu anaubeba bebaje huu? Lakini ukasema insha Allah wewe unalipokea hili na ushuhuda wa hilo katibu yako, kwa maana kwamba amelisikia nilichokielewa na nilichokisoma, kwa kuwa ni mwenzangu wewe, una maana ya kwamba katibu wawe anakukumbusha mara kwa mara, bwana, tulikwenda kule Tanga tukafika Darul Hadithi, mzigo mzito akapewa Mzalamu badala ya Mnyamwezi. Sasa huo unanikumbusha kumbusha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie atie taufiki inshallah, ili bweni lile kama alivyosema Sheikh Kishki, baadhi ya wazazi huwa hawajisikii raha na hawapendi watoto wao kuweza kulala katika nyumba za ibada misikitini. Lakini pia kuongezea na hilo, dunia sasa hivi msikiti msikiti, yani inakuwa ni mtihani sana, na baadhi ya watu watoto wakilala msikitini huwa wanakimbia pia kuja kuuswalia msikiti huo, wanakimbia kuja kuswali msikiti huo, wanahisi vurugu, wanahisi adha, wanahisi vile tabu. Kwa hiyo bweni ndio kila kitu. Inshallah, mimi mara baada ya kuyasema haya niwashukuru nyote kwa ujumla.
Naam, mashaallah. Bweni kubwa.
Na vyumba vinne. Hiki cha kwanza, kile cha pili, kile cha tatu, kile cha nne. Hiyo pia ni corridor na ile ingia kule mwisho kuna vyoo.
Mashaallah, vizuri. Mabweni yanatakiwa siku hizi hivi ya moja kwa moja. Kwanza wakichanganyika wanafunzi hivi moja kwa moja, hata zile tabia mbaya zinazosemwa siku hizi ngumu kupatikana, lakini ukiwekea vyumba watu wawili watatu, watoto sasa hivi wamedata shekhe, na pia inapunguza gharama, yani vyumba vile vinaongeza gharama.
Mtihani. Sana.
Naongeza gharama ile kweli.
Inshallah, hongereni sana shekhe.
Gharama na mambo yamekuwa mazito.
Ramani nzuri, bweni nzuri, mashallah.
Vijana
Kwa hiyo msingi ushakamilika shekhe,
Msingi umekamilika hapa ni kuinua tu.
Miraka.
amejipanga. Wana uwezo. Shekhe, kwa ukubwa wa eneo hili na haya madarasa nayaona, mpewe usajili haraka sana.
Tupo hatua mwisho.
Mashallah, Sheikh Said, hongera. Mara zote nikija nilikuwa sijafika. Safari. Shauri sheni media bloggers zote siku hizi bana, hizi za kwenye YouTube, social media ni zina nguvu. Mnaitisha mkutano mmoja mkubwa sana, mnaambia sasa Darul Hadith tunatangazia, leteni katika shule za Kiislamu, tuna usajili tuna nini. Zikisambaa shekhe, utashangaa tunakuja na kueleza. Pia tulitumie kwa plani ya hali ya juu, kwa sababu eka 34 ni kubwa, kitu kizitumia kidogo ovyo unaweza ukashangaa halitoshi tena, na inaonekana majengo yenu yote ni ya chini.
Plan. Kidogo.
Majengo ya chini huwa yanasambaa sana, mkitumia eneo. Inshallah Allah afanye wepesi.
Kwa hiyo unashauri nini? Twende juu kidogo.
Labda mabweni waanzie na gorofa.
Hiyo inapendeza eneo inapendeza kwa kupatembelea Darul Hadith As-Salafia hapa Tanga Neema, na pia nina furaha ya kuwa mbele yenu wanafunzi wenzangu ambao mnasoma ilmu ya dini kupitia katika taasisi hii.
Mabweni yawe na ghorofa eh?
Ahifadhi markaz hii na maahad hii ya Darul Hadith As-Salafia, awahifadhi mashekhe zake, walimu wake, waasisi wake pamoja na wanafunzi wake kwa ujumla. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie vifua vyenu wanafunzi wa Darul Hadith, muweze kufahamu na kuelewa na kuhifadhi yale mnayosomeshwa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ufahamu katika dini na awafanyie wepesi kila jambo lenu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Pale Tata Shaja Sheikh Saidi, wanafunzi tunashindana mambo ya nahau sasa.
Hicho tunao.
Nipokee.
Nipe namba nyingine kama itakuwa sitopunguza.
Ng'ang'a. Karibu bwana.
Asante sana.
Mambo original kabisa.
Asante sana.
Hiyo upate Ulaya hii.
Sema kulu washrabu illa daf.
Kulu washrabu illa
Illa daf.
Pale kwenye tope pale kinasa. Kwa muda anaweza kukapiga ile ameenda kukagua jengo, akija hapo anaanza kueleza mtu risala. Bwana, akitoka risala katikati hapo ndio pata sauti moja. Ile mpaka kaenda kule.
Mpe boda boda angalia. Mashallah, mashallah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, tabarakallah. Sheikh Nurdin Kishki, kuzungumzia baraza la kina mama Tanga, tuwazungumzia hao ni viongozi wote takriban ambao ni walikuwa na sehemu kubwa sana kumwalika Sheikh. Ndani ya zile taasisi tano ambazo zimemwalika Sheikh, mojawapo ni baraza la kina mama. Walitamani apite wamuone, lakini pia wataje njia zati zao ambazo wamezifanya, yale mambo makubwa ambayo wameweza kuyafanya. Angalau Sheikh kwa nafasi yake, kwa uoni wake, au ashauri kitu gani. Nadhani bila kesho siku ya Jumapili watakuwa wengi kwa idadi kubwa sana. Kina mama, kwa Mwenyezi Mungu ile hayawi hayawi yamekuwa. Sheikh Nurdin Kishki amepatikana hapa. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amejalia maeneo mengi duniani watu wanamhitaji. Leo yuko Tanga, baada ya siku mbili tatu atakuwa Burundi, baada hapo atakuwa South Africa, nchi mbalimbali atakuwa yuko. Nimesikia raha sana hakika, kwa sababu niliwaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Shekhe ni mutawadhi sana, pamoja kwamba ni star lakini mutawadhi. Nikasema nitamleta, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimemleta. Hata hivi nimemleta kwa kumshika njiani tu kwamba tupite na huku.
Shukrani, jazakallahu khairan.
Sheikh, wallahi jazakumullahu khair, shukran.
Shukrani.
Haya, huyu hapa bwana.
Tunamuona
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalam sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia muda huu kuwepo hapa na kupata ugeni kama huu ambao nyote kwa pamoja nahisi mnauona. Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ugeni huu una ratiba ngumu, lakini umechukua nafasi ya kutuheshimu na kututhamini kina mama wa baraza. Umeona utenge muda wao angalau japo mdogo uweze kupita katika eneo hili. Tunachukua fursa ya kukaribisha Sheikh Kishki na uongozi wako wote ambao umeambatana nao. Mwenyezi Mungu awalipeni heri safari hii, basi iwe ni sababu ya kuingiza peponi na sisi pamoja inshallah. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru kwa kuthamini kuona kwamba kuna kina mama wa baraza la kina mama wanahitaji kutembelewa. Sisi tuliopo hapa ndio viongozi wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu kwa Tanga. Nayeongea naitwa Aisha Kasim, nimesimama kama amirati. Nina uongozi wangu wa juu akiwepo katibu, mweka hazina na wajumbe, na pia nina idara mbalimbali ambao zina uongozi wake. Labda tumeamua kukuita hapa Kishki upite uone uongozi wa kina mama wa baraza, lakini pia uone juhudi ambazo zinafanywa na kina mama. Kina mama unaoona hawa uwezo wao ni mdogo sana, lakini Allah amewajalia wamefanya hicho ambacho nakiona hapa. Wamekifanya hichi pasi na wadhamini, wamekifanya kwa kupitia shilingi 200 200 zao. Juhudi tuliyofanya ni kubwa, lakini inatuwia ngumu kwa kipindi hichi ambacho tunacho. Juhudi iliyobakia inahitaji uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Tumeona tukupitishe shehe wetu uone hizi juhudi na nguvu ambazo kina mama wamezitoa, na nguvu hizi zimetolewa takriban miaka 10 na tunajaribu kunyanyua kuta, kuta zinapasuka zinaanguka, hatuchoki. Tunajaribu tena kuweka matofali mengine tunapandisha mpaka hapa angalau jengo linakuwa linaonekana angalau. Sasa ndugu yetu, uongozi wote wa Kishki, nafikiri mmeona hili jengo lilivyo, nguvu zilizotumika kulinyanyua tena baada ya kuanguka ni nyingi, na hatutotarajia tena bismillah, Mungu atufanyie wepesi, Isianguke tena tukapoteza rasilimali nguvu za Waislamu. Kwa hiyo ndugu zetu tumewaita muone juhudi zetu, lakini pia mtupe kampani ya kutusaidia kwa uwezo wa mali, kwa uwezo wa fikra, kwa uwezo wenu wote, muone kwamba kina mama hawa wanahitaji msaada wa kusaidiwa kupitia hatua walizopiga, basi tuwasogeze kutoka eneo hili waende katika eneo jingine. Baada ya kuwasema hayo, naomba nimkaribishe katibu naye aongee kidogo.
Ni katibu baraza la kina mama mkoa wa Tanga. Kwa niaba ya uongozi wa baraza tunatoa shukrani zetu za dhati kama alivyotanguliza kusema amirati wetu kwa Sheikh Kishki na timu yake na mwenyeji wake ambaye ni Sheikh Salim Kahtani
Na huyu hapa usimsahau Sheikh Fumu.
na Sheikh Fuma. Wallahi ni walezi wetu, wametulea vyema mpaka tumefika hapa, kuna michango yao mikubwa. Allah walipe kwa michango yao duniani na akhera.
Amin inshallah.
Ili tusiendelee kumchosha shehe, hatuna la ziada la kusema zaidi ya hayo ambayo amesema amirati wetu. Kupitia hili jengo ambalo tuko nalo mbele ya macho yetu, tunatarajia biidhnillahi kwa kukamilika kwake iliyo na tija kubwa katika jamii, tukiamini itakuwa ni kitovu cha harakati zote za baraza katika mkoa wetu, kwa maana ya kwamba zile juhudi zote, semina za mabinti, semina za kina mama, makongamano, darasa za kina mama, tunatarajia tuzifanyie hapa, kwa sababu kwa sasa tunapata changamoto. Mnaweza mkaandaa semina, lakini tunafanyia wapi? Ukishika ukumbi ni 700,000, ni mpaka milioni. Kwa wakati mwingine tunakwama kuendesha majambo yetu. Kwa nini? Hatuna kituo cha kutuwezesha. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi, sio Sheikh Kishki peke yake, na wote tulioko hapa, kwa mali, kwa dua, kwa ushauri, kwa kila kitu. Mashallah, Mwenyezi Mungu ametujalia miongoni mwetu ama miongoni mwenu kwamba sauti zinapaa ndani na nje. Mwenyezi Mungu akuwezesheni, akufanyieni wepesi katika kazi ya dawa, kazi ambayo ni ya kuleta umma. Lengo kubwa tunahangaika haya yote ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia tusaidiane katika wema na uchamungu, na wala tusaidiane katika mambo ya uadui. Na tunaamini hili ni katika wema na uchamungu. Shukrani sana, karibuni sana. Allah akuhifadhini, Allah akufanyieni wepesi katika majambo yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umoja wa kina mama wa Kiislamu katika mkoa huu wa Tanga, hakika nyinyi na Dr. Salim Gahtani mmeni surprise kusema kweli. Yeye aliniambia tupite mara moja hapa, kuna kina mama kidogo tuwaone wa Kiislamu, na ndio miongoni mwa taasisi ambazo zimenialika safari hii pia kidawa. Kwa hivyo nimefurahi kuwaona na pia nimefurahi kuona ili jengo, ingawa hamkusema jengo hili ni la nini, ni hall, sio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni hall ambalo mmelijenga wenyewe kwa nguvu zenu kuanzia msingi hadi linta, na mnaomba Waislamu wawasupport ili jengo hili liweze kumalizika, ili baraza la Waislamu, baraza la kina mama wa Kiislamu hapa Tanga waweze kuendesha shughuli zao. Mlioyasema ni sahihi, harakati hizi zinahitaji vituo, na katibu ametamka hapa kwamba mnatamani sana kufanya semina mbalimbali, makongomano mbalimbali, lakini maeneo ya kufanyia ni gharama, ni kweli. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze kwa kujiongeza, lakini pia niwapongeze kwa nyinyi wenyewe kuonyesha mfano. Hapa mlipofika mnastahiki kupongezwa kwa kweli. Lakini pia nimesikia maombi yenu na nadhani Waislamu pia wamesikia kupitia vyombo hivi vinavyotutazama. Niwaombe Waislamu ndani ya nchi, nje ya nchi, Kwa heshima na taadhima wawaunge mkono baraza la akina mama wa Kiislamu hapa Tanga. Ni baraza lenye kujitegemea ambalo halipo chini ya taasisi yoyote, si ndio hivyo jamani? Ni umoja, organization ya kina mama wenyewe wameamua kujiorganize na kufanya harakati zao. Nitoe wito na nitoe ombi hasa kwa wapenda kheri popote pale mulipo, ujumbe huu utakapowafikia, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kusukuma gurudumu la dini mbele kwa mbele na kuwaunga mkono kina mama hawa na kuwafariji. Njoeni jamani, muwezeke, kilichobakia ni kidogo sana, ni hizi kenchi na mabati. Ukishaezeka mkapiga floor, naamini kina mama wanaweza wakaanza harakati zao, mengine baadaye akasubiri. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeyote atakayeitikia wito huu akaja kuwa support kina mama hawa akawafunikia jengo hili, Allah na yeye amuitikie katika dua zake na maombi yake. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayeguswa na jambo hili akatoa shilingi yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri na amuepushe na kila la shari. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayejitokeza akawaunga mkono kina mama hawa wa Kiislamu wa hapa Tanga, wa eneo hili hapa, bado ni neema
Mbugani.
eh?
Tumeachiwa ni mbugani.
Eneo hili la Mbugani hapa Tanga mjini, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila mnachokitaka na akuepusheni na msiyoyataka. Niwaambie Waislamu, dini hii haina mfadhili maalum. Dini hii kwanza inakwenda kwa rahma zake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kwa michango yetu midogo midogo tujitoe na tuwaunge mkono kina mama hawa wa Kiislamu. Baada ya kusema hayo, naamini kwa wito huu ambao mtataraji makameramani wetu hawa watukatie short clip tuzisambaze, waombe namba zenu amirati hapa pamoja na katibu ziwekwe pale, jina lako kamili, namba yako, ili atakayeona hizi clip moja kwa moja awatafute nyinyi na asinitafute mimi. Kwa hivyo msikate tamaa, wito mimi nimekushautoa na hizo clip na mimi nitaeneza mwenyewe kwa mkono wangu kuwatumia kila ninaowajua. Tumombe Allah na nyinyi msikate tamaa, zidisheni dua. Allah awafanyie wepesi na awasakhirishie waja wake waje kumalizia jengo lenu hili. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.